Kuhusiana na hii umoja wa hii track, labda the way ulivyofanyika na kila kitu, mwanzo ulikuwa kwamba Bashment Sound ni watu ambao wana distribute muziki worldwide, na vile vile ni naweza kusema ni kampuni ambayo inafuatilizia sana music za dancehall and reggae worldwide things. Umeona bana, hawa jamaa walitokea kuvutiwa na kile ambacho mimi nakifanya kwenye harakati zao, kwa sababu kwanza walikuwa wanatafuta wasanii au msanii ambaye anaweza kuiwakilisha Tanzania katika harakati za dancehall na reggae. Kwa hiyo mimi nilipata nafasi hii baada ya kuwa Kenya wameshapatikana Wyre na kule Uganda yuko Peter Miles. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia kwa East Africa aweze kupatikana nani ambaye wanaweza kuwa wanalinki naye na kuweza kumweka katika ramani ya kumsogeza kimziki kufikia pale anapotamani kufika au kuweka umoja wa Rastafari movement ki worldwide. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilibahatika kupata nafasi hiyo. Jamaa Bashment walianza kuja kwenye page yangu na kuwa wana like picture na vitu vingine kibao. Kwa hiyo kwanza nikawa nikiona ile Bashment nastuka, naona hii ni Bashment ambayo mimi naijua, ambayo naendelea kuisikia, ama Bashment gani? Kwa hiyo baada ya kuja kuperuse kwenye picture zao na nini na nini na nini, post zao, ndio nilipokuja kugundua kwamba hii ni ile ile Bashment ambayo nilikuwa naisikia na ndio nitaendelea kuisikia. Kwa hiyo nika admire kwa kile ambacho kimetokea juu yangu, lakini mbali na yote walinifuata DM, na walivyonifuata DM wakawa wanataka kuelewa kwamba nini kinaendelea kuhusiana na music yangu hapa Tanzania. Na mimi kitu nilichokifanya baada ya kuona jamaa wako active sana na mimi niliona hii ni jukumu limeshakuwa kubwa, bora nilisogeza kwa meneja wangu. Kwa hili zoezi zima nikawa nimelisogeza kwa Zion Mountain ambaye ndo meneja wangu anaosimamia harakati zangu. Kwa hiyo yeye mwanzo wa hapo ndipo alipoanza kulinki nao, na jamaa wakaonyesha reality kwamba wana feel kile ambacho kinafanyika baada ya kuperuse page zangu za YouTube, kuangalia nini ambacho kinatokea na kile ambacho nafanya. Kwa hiyo wakanitumia beat ya kwanza ambao mimi niliweza kutengeneza nyimbo yangu inaitwa More Things. Nilitoa hapa nyumbani, lakini haikuweza kuwa active sana kwa sababu ya beat ambazo wale jamaa wanatoa. Unajua wale wanatoa beat ile dancehall yenyewe. Unajua hapa nyumbani tumekuwa tuna beat za dancehall but tuna bite bite Nigeria ndani yake, tuna bite vitu vitu fulani, ila wale wakitengeneza beat inakuwa ni dancehall konki, yani ile yenyewe kabisa. Kwa hiyo baada ya kutumia More Things, beat ya More Things nikafanya, ikapatikana nyimbo hiyo ambayo nyimbo ilitoka na kwa huko kwao ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo hapo ulianza mwanzo wa mimi kufanya nao mishemishe za kuanza kupiga nao kazi. Kwa hiyo baada ya More Things nikatumiwa tena beat zingine. Huwa wana tabia kwamba wanakutumia beat, alafu wakishakutumia beat wao wanakupa beat and chorus. Kwa hiyo wewe unapangwa labda kwenye nyimbo hii wewe utatakiwa uimbe labda mistari 8, au kwenye nyimbo hii inabidi uimbe mistari 16, au nyimbo hii uimbe mistari 12. Kwa hiyo tukianza kabisa kuzungumzia kama hii The Baddest, hii Baddest imejumuisha wasanii wa nchi 9 tofauti tofauti. Kuna wa Ghana, kuna wa Nigeria, kuna wa South Africa, kuna wa Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania. Umeona bana, na nchi zingine ambazo nimesahau kidogo, si unajua. Ila kwamba muunganiko huo umeweza kupeleka movement kuwa juu, kwa maana nia yao ni kuunganisha Afrika na wa Afrika wote waelewe kwamba nini kinafanyika, no matter what, kwamba yule yuko juu, huyu yuko chini, yule yuko vipi, lakini plani yao ni kuunganisha umoja wa Afrika wa wasanii, kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii. Inaweza ikawa wewe unapendwa na wakikutumia wewe unaweza kuhamasisha watu wengine kuelewa kwamba nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo kwa upande hapa nyumbani nilionekana kwamba naweza kuwa pia katika harakati hiyo, na nimeanza kustart kufanya nao kazi, na hii ni project ambayo inaitwa Baddest. Hii Baddest inatoka tarehe 18. Umeona bana, ni worldwide released. Kwa hiyo inapotoka Tanzania ndivyo inavyotoka kila sehemu. Umeona bana, official tarehe 18. Na hii track naweza kusema kwamba imekuja na mambo mengi, kwa sababu ndani yake kuna tours, ndani yake kuna mashow, ndani yake kuna vitu kibao, ndani yake kuna ma NGO ambayo yatakuja kufunguliwa huku Afrika, ndani yake kuna tour ya kila msanii aliyowapia katika hii track, kwa maana kutoka kuna tour kama kuna msanii kutoka Ghana, kuna msanii kutoka Kenya. Kwa hiyo kutakuwa kuna rotation ya wasanii waliopia katika hii project.